Kubwa yanayojiri ni kwamba Young Africans waja na klipu ya Allan Okello na Rushine De Reuck. Hii imekaje? Nikasema nizungumze na mwana Young Africans Dosa Yanga, mtaalam.
Yes.
Mambo yanasonga.
Mambo poa.
Bila shaka yote.
Mungu mwema.
Mungu ni mwema.
Bila shaka.
Kila wakati.
Muda wote.
E bana, Young Africans kupitia kwa Ali Shaabani Kamwe ni kama wanaendelea kuwakera Young Africans. Hii leo kuwakera Simba Sports. Hii leo ni kama wamekuja na chai ya asubuhi, lakini pia wamekuja na klipu ya Allan Okello na Rushine De Reuck. Ile chenga jana ulikuwepo uwanjani uliona?
Full match nimeiona. Naendelea tena kuwapongeza Simba kwa consistency bora kwenye performance yao, kwenye mipango yao. Niliwahi kusema moja ya timu ambayo inapaswa kuheshimika sana hivi sasa ni Simba Sports Club. Moja ya timu ambayo imeimarika kiasi kikubwa sana hivi sasa ni Simba Sports Club. Kwa hiyo kinachofanyika, kinachofanywa kwenye idara ya habari ya klabu yetu, mimi sishangai.
Eh?
Sishangai.
Ile chenga ya Rushine De Reuck na ile Allan Okello ampiga Rushine. Aliteleza, Allan akachukua ni kama advantage, lakini hiyo hiyo Yanga ndio wamemka nayo. Ina afya hii ama ndio huo utani wa jadi?
Utani wa jadi. Lakini pia unaweza ukafikiria sana jambo kama hilo. Unaweza ukafikiria sana jambo kama hilo. Moja, Rushine kacheza zaidi ya dakika 50 kwenye mechi. Swali langu, dakika 50 alizozicheza Allan Okello, ile ndo chenga yake peke yake? Ile ndo moment ambayo imemfanya ongelewe? Ama wanataka kuondoa propaganda za ubora wa Simba? Ama wanataka kuondoa kwamba Simba wametoka kwenye uteja wamekuja kwenye kutafuta kufuta uteja? Nyinyi mashahidi, mara kwa mara mimi nasema ilipotoka Simba na inapokwenda Simba ni tofauti. Leo tumepata sare na Simba, moja ya mechi ambayo ingeamua ubingwa, moja ya mechi ambayo ingemaliza ligi, lakini watu wanashangilia, watu wanafurahia, na hawafurahii bure, wanafurahia kwa sababu sare tulioipata, binafsi mimi sikutarajia. Binafsi niliamini tumetoka kufungwa na Simba Zanzibar, niliamini huenda Simba akatengeneza consistency ama standard ya kushinda kwenye mechi. Kwa hiyo tuna haki ya kushangilia, tuna haki ya kufurahi, na mimi niwapongeze sana idara ya habari, wanajua kuzima skendo na kuanzisha skendo mpya. Hilo lilolifanya ni kuzima skendo ya kuimarika kwa Simba, kuleta skendo mpya ya kumtangaza Allan Okello. Lakini Allan Okello kacheza zaidi ya dakika 50. Kama lile itakuwa ni tukio lake bora, basi hakuna haja ya kumtumia Allan Okello ndani ya uwanja.
Eh?
Yes. Kama litakuwa ni tukio lake bora, basi hakuna haja ya kumtumia Allan Okello. Kwa sababu mchezaji kacheza dakika nyingi, amekuofa nini? Amekupa nini? Leo hii mimi nilijua kwa promotion tulompa Okello, kwa ubora aliokuwa na Okello, tulipaswa kumwambia Okello, hizi mechi wewe ndo unatakiwa kuzibeba. Hizi mechi wewe ndo unatakiwa uziamue. Lakini leo tunakwenda kufurahia Allan Okello kampiga chenga Duse, tena chenga ambayo I think aliteleza, yes.
Aliteleza.
Lakini kuna tofauti pia kwenye idara ya Simba na idara ya Yanga. Mimi juzi pia nilikuwepo Zanzibar kwa uwezo wa Mungu, nilikuwepo Zanzibar. Kuna mchezaji wetu alikula vikanzu katikati ya uwanja, kuna mchezaji wetu alikula vikanzu.
Kikanzu. Mchezaji wa Simba alimpiga kikanzu.
Kuna tofauti kwenye hizi idara. Kwa hiyo hakuna namna kumpinga mtu anachokifanya. Kila mtu afanye mambo yake, lakini kuna nyakati tunatakiwa tufanye mambo yenye tija zaidi ili kuipushi timu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Unamaanisha hili walilolifanya Yanga kwa Allan Okello halina tija?
Kwangu
Halina tija.
mimi ni bora tungemwambia Allan Okello, hizi mechi wewe unapaswa kuziamua kuliko ya mambo ambayo sisi tunayafurahia.
Ama idara ya habari ingetafuta kazi nyingine ya kufanya.
Wewe ndo unasema sasa.
Wewe je? Sababu comment nyingi wanasema huu ni utoto. Maana kwamba idara yenu ya habari
Ndo maana nimesema kuna tofauti kubwa kwenye idara ya habari yetu na idara ya habari ya mtani. Kila mtu ana mambo yake, ana focus yetu, lakini nyinyi mnatakiwa mtambue idara yetu ya habari na vijana, na sifa za vijana zinajulikana. Na ndio maana hata mabinti Hawatamani kukutana na vijana, wanatamani kukutana na wazee, kwa sababu wanajua vijana ni watu wa matangazo, vijana ni watu wa sifa,
Sifa. Kwa hiyo idara ya habari ya Yanga wana
vijana ni watu wa sifa. Leo hii hata wewe binti anaweza kukukataa licha mfuko wako kuwa mzuri, kwa sababu anaamini kijana huyu nikimkubali ataenda kutangaza. Kwa hiyo tuliache hilo jambo. Mimi nafikiri halina ukakasi wowote, lakini tuelewe ni utofauti. Ila tunapaswa kumkumbusha Allan Okello, hii ni ligi ni ngumu. Hizi sifa mashabiki tunazokujaza kuna siku itakuja kukugharimu. Hey,
Hizi sifa wanazompa Yanga Okello, wanazompa Okello leo Yanga.
kuna siku zitakuja kumgharimu, kwa sababu mwisho wa msimu tutakaa kufanya analyze, tutakaa kufanya tathmini. Allan Okello chengo wake ilitusaidia nini? Lazima tujue hilo. Mwisho wa ligi tutakuja kumuuliza Allan Okello, chenga yako ilitusaidia nini? Kwa hiyo kila mtu afanye mambo yake. Hawa na mambo yao na sisi tuna mambo yetu, lakini mimi natamani zaidi tujikite kwenye masuala ya kimsingi kuliko ya vichekesho. Yes.
Yanga wanafanya
Tujikite kwenye masuala ya msingi zaidi kuliko kwenye masuala ambayo kila mtu atacheka atafurahi.
kuliko hivi ni vichekesho wanavyofanya Yanga kwa Allan
Singano, Singano. Nimesema hivi, kila mtu ajikite kwenye mambo yake. Mimi natamani idara yangu ya habari ijikite kwenye masuala ya kimsingi. Mimi nilitarajia idara ya habari kwenye press ya leo watatueleza manufaa ya refa kutoka nje na athara za refa kutoka nje. Leo bodi ya ligi inawanyima fursa waamuzi wetu kwenda kuchezesha mashindano ya AFCON kwa sababu wanatuletea waamuzi kutoka nje. Sasa nieleze Singano, kipi kitamfundisha mwamuzi wetu wa mzawa? Ni mwamuzi kuletoka nje ama mwamuzi wetu atoke nje kwenda kuchezesha nje? Sababu leo waamuzi wetu wanakosa platform. Baadhi ya vilabu vimekingia kifua, waamuzi wetu hawafai, hawajui. Tutafute namna ya kuwaboresha waamuzi wetu, na namna hii itapatikana vipi? Idara ya habari ya Yanga ni kubwa, idara ya habari ya Simba ni kubwa. Wao wakishirikiana na idara za timu nyingine wapaze sauti.
Sawa, Dosa, hawa walionunua clip ya Allan Okello ile ya Rushine De Reuck, wewe unawaambiaje?
Mimi nawaambia klabu yetu inahitaji maendeleo kuliko sifa.
Hawa walionunua clip hii ya Allan Okello
Klabu yetu inahitaji maendeleo kuliko sifa.
ungi mkono, ina maana kwa wale wote walionunua.
Kila mtu ana maamuzi yake ya kufanya, lakini kama klabu tunapaswa kujivunia maendeleo. Mimi hofu yangu kesho na kesho kutwa hawa wanaotupa furaha wataondoka,
Kina Allan Okello wanapita.
wataiacha vipi? Sasa inawezekana mtu amenunua goli la Allan Okello 500,000, si ndio? Lakini kadi ya wanachama hana, faida iko wapi?
Sawa sawa.
Mtu anaenda pale anaenda kunywa chai, si ndio? Anafurahia, lakini kadi ya wanachama hajalipia, faida iko wapi? Kwa mimi ili mashabiki wa Yanga niwaone bora zaidi kama mimi, ni lazima wahakikishe wanalipia ada zao, ni lazima wanajisajili. Leo wakurugenzi wanahangaika kila mikoa kutafuta wanachama wapya kwa sababu wanachama hawataki kujitoa kipaumbele, hawataki kuidhamini timu yao. Lakini linapokuja swala la kisifa, swala ambalo kila mtu atacheka, si ndio? Wao wanajitokeza kipaumbele ili tujue watu wana mzigo.
Yanga wameanzisha propaganda kuzima ubora wa Simba ambao umeonekana jana.
Ubora hauzimwi na uongo. Ubora hauzimwi na vichekesho. Ubora unaonekana ndani ya uwanja. Ubora alokuwa nao yule anao ndani ya uwanja. Kwa hiyo hata tufanye vitimbi gani, bado mwenye ubora atabaki kuwa bora, bado mwenye nacho atabaki kuwa nacho. Mambo mengine ni nyongeza tu, lakini kwa mashabiki ambao tunanunua video ya Allan Okello ni jambo zuri, lakini ni lazima tukumbuke klabu inatudai. Jana klabu yetu imepata mashabiki wachache kwenda kuishangilia timu. Nilikuwepo uwanjani, mashabiki walikuwa nani 85, 85, 85.
85 ndio ambao wameingia Isamuhyo. Isamuhyo wameingia.
Mashabiki wa Yanga tulikuwa 85. Jukwaa la VIP hapa walikuwa mashabiki 35. Kule nilipokuwa mimi palikuwa na 25 na kule upande wa kushoto kulikuwa 25. Jumla 85. Sasa waulize walikuwa wapi? Si tunaipenda timu? Kwa nini uwanjani hatuendi? Si tunaipenda timu? Kwa nini tunaamua kufanya mambo ambayo hayana mantiki? Tunaacha mambo yalikuwa na mantiki. Leo watu wanaipambania timu, mtu ana kadi yake wanachama miaka 7 hajalipia.
Miaka mitano hajalipia, mwaka mzima hajalipia. Alafu mtu yule ukimwambia anakuambia wewe sio mwenzetu. Sasa nataka mwenzake niwe nani?
Sasa.
Yes. Mimi siwapangila kufanya, lakini mimi nawakumbusha klabu inawahitaji kuliko kununua klipu. Idara ya wanachama kila siku inapiga kelele, jisajili, lipia kadi ya wanachama. Lakini shabiki alipi, mwanachama alipi, anakwenda kununua klipu.
Watu hawalipi kadi, hawalipi
Wewe unafikiri ile Yanga itaendeshwaje kama wanachama walipi ada? Alafu ukiwaambia wana maneno mengi,
Yanga?
ukiwaambia matusi, ukiwaambia wewe sio Yanga, wewe sio mamluki. Sasa sawa, mimi sio Yanga, mimi si Dosa,
Sahi.
mimi ni Dosa.
Ally Kamwe anapaswa kufanya vitu vingi vya ubunifu kuliko hivi ambavyo anavifanya hivi sasa.
Ally Kamwe watu wanamuamini, watu wanampenda, ni lazima alipambanie watu wajisajili, watu walipie ada, waende uwanjani.
Kuliko hivi vitu ambavyo
Leo timu inapoteza mashabiki uwanjani, msemaji ka relax,
anaongea vitu vingine.
ma influencer wame relax. Mimi nawajua, mimi mashabiki wa Yanga nawajua vizuri, sababu wengi ni washikaji zangu. Kila mtu najua sifa yake A to Z.
Kwa hiyo unamwambiaje Ally Kamwe kwenye hili ambalo ame kwa sababu yeye ndo ametoa idea na hadi clip kutoka, unamwambiaje kwenye
Mimi sina cha kumpangia Ally Kamwe, lakini akumbuke idara ya habari inahitaji sana wanachama kuliko watu wanaonunua video za Allan Okello. Hili jambo atakuwa wakae nalo. Kesho na kesho kutwa wao wakiondoka, tubaki na alama kwamba kipindi cha kina Ally Kamwe tulikusanya wanachama zaidi ya 500,000, zaidi ya milioni.
Ally Kamwe alijitahidi?
Ally Kamwe alipambana kama anavyopambana. Lakini haya mambo mengine mimi kwangu mimi hata yafanyike kwa 100%, mimi naona ni jambo ambalo linafanyika leo linaisha leo. Ila mimi jambo ninalolitaka mimi, mashabiki, kama tunaipenda timu yetu, kama tunapambana kwa timu yetu, basi wahakikishe wale mashabiki wote wajisajili wawe wanachama.
Wewe utakuwa mmoja wapo kununua clip ya Allan Okello kwa kutoa pesa?
Mimi
Wewe Dosa utakuwa mmoja wapo wa kununua clip ya Allan Okello kwa kutoa pesa?
hapa. Mimi
Na naomba tuliweke hili sawa, ukiwa kama mwana Yanga kwenye ile chenga ambayo Okello amempiga Rushine De Reuck, utakuwa mmoja wapo kuisupport klabu yako kutoa pesa kuipata clip ya Allan Okello?
hapa. Mimi hapa.
Naomba ili tuliweke wazi, sababu yupo ambaye ametoa 500,000 kwa kupata hiyo clip, wapo wengine ambao wametoa pesa.
Singano bwana.
Tukiangalia Jangwani miamala inashuka. Wewe je, utakuwa mmoja wapo wa kutoa pesa?
Mimi hapa. Nitalipia kadi ya wanachama.
Ila uweze kulipa hela
Nitalipia kadi ya wanachama ambayo inaweza ikakaa maisha na maisha, ambayo itakwenda kusababisha uwanja unajengwa, ambayo itakwenda kusababisha tunaleta wachezaji wengine zaidi ya Okello.
lakini sio kutoa.
Mimi siwezi nikanunua Singano.
Naomba tuliweke sawa.
Mimi siwezi nikanunua.
Clip ya Allan Okello.
Mimi wakiniambia tuchangishane kwa yule aliyotukomboa jana kupata 2-2. Unajua sijajua kuna shida gani. Jana kama lile goli la pili angelifunga Allan Okello, tungechanga hela.
Ungechanga hela.
Tungechanga hela.
Lakini kuna kama ubinafsi.
Jana goli limefungwa na Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea kwetu Tanga. Watu waliyachanga goli, tumeona ni jambo la kawaida. Juzi Diarra alichangiwa. Baada ya Diarra Mudasiri hatujamchangia. Shida unaiona hapo? Shida unaiona?
Shida inaonekana.
Shida unaiona?
Sahihi.
Lakini tukiwaambia majibu ni matusi.
Yanga wana ubinafsi.
Kama kweli tunawapenda wachezaji wetu, kulikuwa na haja leo afisa habari kulipambania goli ambalo limetupa alama moja kuliko chenga ambao amepigwa beki wa Simba.
Ambao ni Mwamnyeto sasa.
Yes.
Tungeamka na Mwamnyeto leo.
Yes.
Na naomba ili kauli uirudie tuiweke sawa sawia.
Hiyo imeeleweka.
Kwamba ni bora.
Imeeleweka. Ni bora tungeamka na ajenda ya goli ambalo limetupa alama moja kuliko hiki ambacho sisi tumekifanya kupitia idara ya habari. Chenga.
Kuliko goli la Mwamnyeto.
Au kwa sababu huyu ni mzawa yule ni mgeni.
Bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache kweli kweli. Yanga ya kwepa vyumba vya Isamuyo yatumia nyumba ya jirani kama dressing room.
Unajua Yanga wanapaswa kutambua sana kiongozi wetu ni rais, ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Tunapaswa kutambua kiongozi wetu amepewa dhamana FIFA pamoja na CAF. Inawezekana imetusaidia kuepuka kufungwa na Simba, lakini kwa mtazamo wangu inawezekana ikamtafsirisha tofauti rais wetu wa klabu. Unajiuliza, sisi si watu wa mpira, si ndio? Kwa nini tunaenda kufanya mambo kama yale? Sisi tunaringa kila siku tuna timu bora. Sasa timu bora inaogopa uchawi?
Sahihi.
Timu bora Singano inaogopa uchawi?
Kwanza wawazi hayo mambo.
Timu bora tuwazi uchawi. Kufungwa ni katika ya mchezo, hata kama ingekaa story miaka 10, lakini lazima tukaonyeshe ubora wetu. Hasa sasa leo nani atakayekataa kwamba kuingia kule imetusaidia sisi tusifunge? Nani atakayekataa?
Hamna.
Kwa sababu tumeonyesha haya mambo, lakini tunapaswa kutambua rais wetu wa klabu ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Hatuwezi kuanzia vitu vidogo vidogo tukamchafua.
Bodi ya ligi wanabidi watoe taarifa kuhusiana na ile ambalo wamelitoa Young Africans, na kama ni adhabu ungependekeza adhabu gani?
Aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wangu Mguto kutoka Tanga alishaye kusema ni kazi sana kuiongoza Yanga, alishaye kusema ni kazi sana kuiongoza Simba. Lakini rais wa shirikisho la soka Tanzania mzee wangu Wallace Karia kutokea wapi huko Tanga aliwahi kusema moja ya timu ambayo nimeisaidia sana ni Yanga African Sports Club. Hili pia tutarajia atasaidiwa.
Bana Dosa, tuweke nukta ndugu yangu.
Nikushukuru sana.